Februari 24 mwaka huu niliweka interview ambayo nilifanya na aliyekuwa mpenzi wake Gigy Money anaitwa DJ Hans. Alikuja hapa kuongea namna ambavyo maisha yake yamevurugika baada ya Mange Kimambi kuweka habari kwenye app yake ambayo alikuwa anasema kwamba mpenzi wa Gigy ni mtu wa upinde. So watu wengi wakaamini kwamba Hans anashiriki mapenzi ya jinsia moja, yani kwamba yeye anafanywa kama mwanamke, kitu ambacho sio kweli. Na kwa maelezo yake sasa hiyo habari imemharibia sana kiasi ambacho mpaka mama yake alimblock akawa hawezi kumpata, na mama yake akawa anamtaka kama anataka kusamehewa basi akathibitishe kwa kwenda hospitali kupima kama hafanyi hayo mambo. Sasa nakuwekea kidogo alichokisema katika interview hiyo. Kwa mama anasemaje?
Mama aliniambia Mange haongopi. Kwa mama yangu nafikia hatua mama yako hakuamini, anamwamini mtu Mange.
Ah.
Yeah.
Yule anasemaga ukweli tu.
Alinitumia message yule anasema ukweli, Mange haongopi.
Mm.
Na kitu kingine alichoniambia kibaya sana, sitaki kukitamka, lakini aliniambia inabidi tuende hospitali tukakupima.
Eh. Du.
Unajua, yani kuna muda unakaa chini unafikiria, mbona mimi mzazi wangu hawezi kuniamini na mtu mwingine?
Yeah man, yeah man. Da. Mpaka sasa hivi hakuamini.
Yeah, mimi nimeongea na mama, mimi mama wangu ameniblock bro.
Huwezi mpata kwenye simu.
Siwezi mpata. Nikitaka nipate nimpigie mdogo wangu.
Okay.
Nimpigie mdogo wangu naye anakwambia wa kiume.
Wa kike wa kiume?
Anakwambia mimi sijui bro, inabidi tuje nyumbani ongea na mama.
Anasemaje dogo?
Ukiangalia mimi nina message za mama yangu kwenye Instagram sababu mimi ilikuwa sasa siwezi kumpata kwenye simu.
Eh. Kwenye simu ya kawaida. Uko na DM.
Na unajua mama yangu mimi anatumia iPhone. Mtu akikublock kwenye iPhone huwezi mpata.
Eh. Mm.
Hata mtu akikublock kwenye iPhone kukupata yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa mama yangu anapenda sana kusoma story usiku.
Eh, za?
Story, yani story, anapenda sana kusoma labda magazeti.
Ah, okay.
Ana app, kwa hiyo au stories, mamangu ni mtu wa kusoma sana.
Okay.
So usiku namuona pale, unajua kwenye Instagram uko active.
Yeah, inaonyesha kijani kile.
Inaonyesha kwa namtext mama, naomba kuongea naye.
Una DM pale. Anasoma?
Anasoma.
Ah.
Unamtumia message WhatsApp anasoma kujibu. Juzi nikaongea. Ilikuwa ni juzi nilimpigia simu.
Se.
Nikamwambia mama naomba kuongea nawe tena kwenye Instagram. Akaniambia una shida, piga kwa mdogo wako.
Mama kawa mkavu kabisa.
Piga kwa mdogo wako. Nikaona amenipigia yeye mwenyewe kwa sababu mtoto kublock. Anaweza kupigia kwenye simu.
Eh, kwenye eh.
Unasemaje? Nikamwambia mama mimi naomba kuongea nawe, sio vizuri tunapokaa hivi. Sababu mimi nilikuwa sipitishi siku sijaongea na wewe, sasa hizi napita mwezi.
Ndio.
Mimi kama mtoto nimekosea, lakini unahitajika
Akusikilize.
kunisikiliza mimi hata nimekosea, lakini pia kuna huo ukoseaji, kuna mambo yameongelea ambayo sio ya kweli.
Mm.
Ndo akaongea pale sijui nini sijui nini sijui nini. Mwisho wa siku ndo hivyo akasema ukitaka amani na mimi na ukitaka uingie nyumbani kwangu, ukifika twende hospitali.
Mm. Ukapime kuthibitisha kama uko vizuri ama vipi. Utaenda sasa.
Inabidi niende bro, kwa sababu ile ni familia yangu.
Utaenda kupima. Yeah.
Na nataka nimwaminishe mama kuwa na pia watu ambao wananizunguka ambao wanadhani mimi sijui nilikuwa nafanya hivyo.
Habari njema ni kwamba interview hii imekuwa moja kati ya vitu vilivyochangia mama yake ufungue moyo wake. Kupitia peji ya Instagram ameweka picha akiwa na mama yake mzazi na kuandika I miss you all the time my love, nakupenda sana tu. Your love and my love to you is unconditionally, nakupenda sana mama yangu. Unaona eh? Sasa tayari mama ameshamsamehe mwanae na amemwamini vizuri, kwa hiyo it's all good. Ni kitu ambacho watu wengi sana pia wamependa kuona. Mwambie mama awe na amani tu, sisi marafiki zako tulioishi na wewe tunajua ukweli, tungekwisha kutenga muda, tunafahamu ukweli, Hispanic na mambo ya mtandao. Mwingine anasema awe na amani duniani kuna mengi, afanye maombi kwa wingi, bado watakufuatilia tu. Mwingine anasema mama hopefully amekusamehe, may God protect this love forever. Mwingine anasema SNS inaonekana walifanya upatanisho, hongera mama kwa kumpenda kijana wako bila kujali yaliyotokea.
Mama utafutaji wetu atasikia mengi, avumilie maana hatuna namna, mjini mambo ni mengi. Mwingine anasema mwambie mama ya walimwengu ni mengi sana kwenye mapambano ya maisha. Hope ulirudi nyumbani na mama alikusamehe kwa moyo mmoja. Kwa hiyo unaona sasa hivi zile message za kejeli alizokuwa anapata mwanzoni hazipo tena. Kwa hiyo amefanikiwa kusafisha jina lake, na actually ameni DM pia akiniambia furaha yake, anasema shukran bro, umeweza kunipatanisha tena na mama, nashukuru sana brother. Na mimi nikamjibu safi sana mzee, alafu akaniambia yes brother, nashukuru tena sana. So good kwa sasa. Shara sana kwa Hans, kwa kweli amefanikiwa kusafisha jina lake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.